Wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda amewataka madiwani wa kata zinazopatikana manispaa ya Mtwara Mikindani kusimamia vyema mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi, yani LTIP, kwa sababu kwa upande wa mkoa wa Mtwara ni halmashauri pekee iliyopata mradi huo kati ya halmashauri 41 za Tanzania zilizofikiwa. Mradi uliochagizwa na kauli mbiu isemayo usawa wa kijinsia katika umiliki wa ardhi, hii ikiwalenga pia wanawake kumiliki ardhi. Hayo yamesemwa siku ya Mei 21 mwaka huu katika mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Benki ya Tanzania tawi la Mtwara, ambapo viongozi mbalimbali wamehudhuria katika mkutano huo ulioandaliwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Faida Online TV tumekuandalia taarifa murwa. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV.
Kwa niwaombe sana waheshimiwa madiwani, mradi huu kwenye kata zenu hakikisheni wananchi kwenye maeneo yenu wanapata taarifa ya uwepo wa mradi huu kwenye kata. Niwaombe sana wataalamu, baada ya kukamilisha taarifa ya uwandani, turudi kwenye WDC, tukae na wenzetu, tuwaeleze nini mpango, nini hatua, umefikia wapi, nini kimefanyika, nini bado, ili mradi huu usiwe na manunguniko. Ardhi imekuwa ndio kichocheo kikubwa cha migogoro mingi ya wananchi wetu. Ufuatiliaji wa muda mrefu, ucheleweshaji wa upimiwaji, ucheleweshaji wa hati, urasimu kwenye ulipiaji. Maana taarifa kama haziko wazi hivi. Yaani ukiwa unatafuta kumilikishwa ardhi, ni unafuatilia afu unatafuta kwenda kuchumbia mtoto wa shehe au wa baba mchungaji. Taarifa kama hazieleweki hivi, una mirorongo mirefu bila sababu za msingi. Lakini kila mmoja anapaswa kupimiwa na kuhakikisha kwamba ardhi yake imeongezewa thamani, lakini pia imekuwa na hati na hati miliki.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mheshimiwa Shadida Ndile ameomba utengenezaji wa beacon ufanyike na vijana wa manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kuwa wana sifa na uwezo wa kufanya hivyo.
Yapo mambo ambayo kidogo sisi kama manispaa tungetamani yawe, ila kutokana na taratibu zilizopangwa hatujui itakuwaje. Kwanza ni swala la uendelezo wa mradi kwa baadhi ya shughuli kuendeshwa kutoka huko juu. Kwa mfano, utengenezaji wa beacon kwenye maeneo haya. Tungetamani kazi ingefanywa na manispaa kwa sababu tunao uzoefu, tunao vijana wachapakazi. Hili tungelifanya kwanza, tungetoa fursa kwa vijana wetu, lakini pia tungepata sisi kama halmashauri manufaa katika hili. Kwa hiyo nalo tunaomba mliangalie, kazi hizi sisi tunaziweza. Basi kama inawezekana, ili kuharakisha mradi, basi kazi hizi tuwashiwe sisi manispaa ili tuweze kuzikamilisha.
Paulo Samuel Kitosi ni mtaalamu wa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoka makao makuu jijini Dodoma, ambaye pia amemwakilisha meneja urasimishaji upande wa mjini katika mradi huo. Hapa anaelezea malengo ya mradi.
Kimsingi mradi huu ni mkubwa ambao unaenda kwa halmashauri zaidi ya 60 kwa sasa. Tulianza na halmashauri 41, lakini kadiri ya wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni, sasa tumeenda katika halmashauri zaidi ya 60. Na hii inahusisha uboreshaji wa miliki za ardhi mjini, lakini pia inahusisha uboreshaji wa miliki za ardhi vijijini. Mradi huu una malengo makubwa. Mradi ulilenga kuweza kutoa hati miliki 2,500,000 kwa maeneo yote ya mradi, lakini kwa upande wa mjini tulipanga kutoa hati miliki 1,000,000, leseni za makazi 1,000,000, lakini pia na upande wa vijijini kutoa hati za kimila kwa maana CCRO 500,000. Kwa hiyo katika hati hizo 2,500,000 pia hapa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani tutachangia jumla ya hati 22,000. Kwa hiyo katika hizo zilizotajwa 22,000 tunatarajia zitatoka hapa Mtwara Mikindani. Pamoja na malengo ya kutoa hati, mradi wetu unajenga pia majengo makubwa ya wizara katika ngazi ya mkoa, majengo 25. Mradi wetu pia unaboresha ofisi za ardhi kwa ngazi ya halmashauri. Mradi wetu pia unaenda kusambaza mfumo wa kidigitali. Wizara yetu kwa maana ya serikali yetu Iliweka fedha za kuweza kusambaza mfumo wa kidigitali.
Hali ya umiliki wa ardhi kwa wanawake umekuwa chini katika maeneo mengi Tanzania, hasa katika maeneo ya pwani. Kupitia mradi huo uliobeba kauli mbiu ya usawa wa kijinsia katika umiliki wa ardhi, unakwenda kumwamsha mwanamke kiakili, kimtazamo, hata kisheria katika umiliki wa ardhi.
Hali ya umiliki Mtwara ardhi wanawake kwa kweli haipo. Kwanza kutokana na ukandamizaji wenyewe wa wanaume wenyewe. Kwa hiyo wanawake, kila mwanamke alikuwa ameshalala, lakini tunahakikisha sasa hivi kila mwanamke atapata nafasi ya kujua yeye ni nani na asimame wapi.
Kupitia mafunzo haya leo tumepata uelewa mkubwa, yani mpana. Tutazidi kuhamasisha kina mama wajue umiliki wao na haki zao za msingi kuhusu elimu ya ardhi.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama ni tija, lakini pia si tija tu, wanawake hao tutakapokwenda kuwaambia na kuwahamasisha namna gani ya kumiliki vizuri na kuwepo kwenye hizo hati ambazo zitakabidhiwa baada ya upimaji huu, ni wao watakuwa wanufaika namba moja, kwa sababu pia tumeambiwa kwamba wao watakuwepo nao kwenye hizo hati, baba na mama wote watakuwa pamoja, na inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni tija kubwa, kwa sababu kama unavyojua makazi ya Mtwara na ardhi, wanawake kidogo wako chini. Si wamiliki sana, wamiliki wakubwa wanakuwa ni wanaume. Kwa hiyo kwetu sisi hii kweli ni usalama zaidi kwa mwanamke. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa jambo hili ambalo ametufanyia wana Mtwara, kama wanawake wa Mtwara na viongozi. Kwa kweli tunashukuru sana katika jambo hili ambalo limetendeka leo.
Kutoka kwenye ukumbi huu wa BOT hapa mkoani Mtwara nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.